Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma, kituo jumuishi cha utoaji haki, leo Septemba 30, 2024 imewahukumu kifungo cha maisha jela na faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja washtakiwa wanne wakiwemo askari wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ na magereza baada ya kuwakuta na hatia katika makosa yote mawili walioshtakiwa nayo la kubaka kwa kundi na kumwingilia kinyume cha maumbile binti mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam. Kesi hii ya jinai namba 23476 ya mwaka 2024 ilikuwa inawakabili washtakiwa wanne akiwemo MT 140105 Clinton Damas maarufu kama Nyundo ambaye ni askari wa JWTZ, askari magereza C 1693 Praygod Mushi, Nixon Jackson maarufu kama Machuche na Amini Lema aliyejulikana pia kwa jina la Kindamba. Kesi hii maarufu waliotumwa na afande imesikilizwa faragha katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma, ambapo upande wa jamhuri uliwasilisha mashahidi 18 na vielelezo 12 kuthibitisha mashtaka dhidi ya washtakiwa. Washtakiwa walifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza Agasti 19, 2024 na kusomewa mashtaka mawili ya kubaka kwa kundi na kumwingilia kinyume cha maumbile binti huyo ambaye mahakamani anatambulika kwa jina la XY, ambapo mbele ya hakimu mkazi mkuu Zabibu Mpangule washtakiwa hao baada ya kusomewa mashtaka walikana na kutokana na unyeti wa kesi hiyo hawakupatiwa dhamana, ambapo baada ya kesi kusikiliza kwa siku kadhaa leo wamesomewa hukumu na kukutwa na hatia, hivyo kuhukumiwa kifungo cha maisha jela. Hizi ni taarifa za hivi punde ambazo tumezipata kutoka dawati la habari Kiswahili TV, na nimekuwasilishia kwa uzuri kabisa hapa. Ndugu yako naitwa Simon, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa jina moja tu, Kiswahili TV Online, na makazi yetu sisi tunapatikana Arusha.